Tumepokea ugeni mwingine na ni ugeni wa tatu kwa mwaka huu. Utaona kwamba ni mwezi wa tatu tu kwa 2024, lakini tayari tulishampokea coach Sani, lakini tukampokea Peterson na sasa coach Temba ambaye yeye ni technical director wa klabu ambayo pia inajihusisha na masuala ya academy ya Sekhukhune FC ya pale South Africa. Hawa tumekuwa na mazungumzo nao mapema sana tangu timu yetu ya Singida ilipokuwa imepata fursa ya kwenda South Africa. Kwa hiyo ilifanyika mazungumzo, lakini sasa hapa imekuja kuwa sasa ndio mwendelezo wa kile ambacho tulikubaliana kukifanya. Kwa hiyo kikubwa ni dhamira yetu thabiti ya kutengeneza, kujenga mahusiano na vilabu mbalimbali vya ndani na nje ya nchi ili kuweza kutengeneza mazingira rafiki kwa vijana wetu ambao tunawaandaa ndani ya taasisi yetu, lakini pia kuweza kugusa maslahi mapana ya vijana wote wa Tanzania. Kwa hiyo coach pamoja na kufika na kutazama program zetu, na sisi pia tutapata fursa ya kuweza kwenda kutazama program ambazo wanaziendesha Sekhukhune pale South Africa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi tukaona kwamba iko haja ya kuweza kushare na kupata ujuzi ambao yeye anao. Kwanza as a technical director, maana yake anasimamia kwa kofia mbili. Kwanza ya coaching kwa maana ya technical, lakini pia upande wa pili ambao ni wa management. Kwa hiyo tukampa fursa ya kuzungumza na technical staff wetu wa Sports Academy pamoja na timu yetu ya Princess pamoja na makocha wote ambao tunao kwenye kituo. Lakini zaidi ya hapo sasa baadaye na sisi kama management team tukapata fursa ya kuweza kuzungumza naye, na kikubwa ilikuwa ni katika kuona namna gani ambavyo tunaweza tukashare uzoefu. Sisi tumeeleza namna ambavyo tunafanya kwetu na yeye pia akaeleza ambavyo wanafanya kwao. Kuna mengi ambayo tumejifunza, lakini na yeye tuna imani kuna vitu kajifunza kutoka kwetu na wataenda kuimplement huko kwao kule Sekhukhune. Kwa hiyo imekuwa na matokeo chanya sana. Coaches wamekuwa na furaha kubwa baada ya kupata mambo kadha wa kadha, wameboreshana. Mpira kila siku unabadilika. Kwa hiyo katika mabadiliko hayo na sisi tunajitahidi tukimbizane nayo ili angalau tuweze kuwa sehemu ya wale wanaofanya vyema duniani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mtaona kwamba hii ni sehemu ya yale ambayo tunayafanya na mwendelezo utakuwa mzuri insha Allah. Taasisi yetu imejipambanua kwa namna hiyo. Kwanza kuwa na shule ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vingine vya ziada hasa kwenye vipaji pamoja na hekima, basi imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo wengi wakifika wanastaajabu na kuona pengine hii inakuwaje iko Tanzania. Lakini inawezekana na lazima tuendelee kutiana moyo kwamba inawezekana. Kwa hiyo kiukweli ni jambo la kujivunia. Kweli ameona kwamba tumekuwa na shule, wao wana academy lakini hawajafikia level ya shule. Wanawatunza wachezaji na wanaenda kuwapeleka kwenye shule mbalimbali za karibu. Lakini sisi tayari tuna shule kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kujivunia na tuendeleze kutokea hapo. Lakini zaidi kwenye swala la marketing, hii nayo imemstaajabisha baada ya kuona namna ambavyo tunashirikiana na makampuni mengi ambayo yamekubali kuwekeza kwetu. Ukiacha kwamba shule ni mdhamini namba moja, lakini kuna makampuni mengi, kuna Airtel, kuna Sunola, lakini kuna makampuni mengine haya. Kwa hiyo haya yote yanakuja kutokana na namna ambavyo mmejipanga, namna ambavyo mnaendesha program zenu. Watu wanaona kwamba kila kitu kiko katika order. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linapindishwa. Kwa sisi tunajivunia na kweli nimejifunza kitu kutoka kwao, namna ambavyo wanatoa au wanaipa heshima media, wanaipa heshima namna ambavyo wanaweza wakaendesha shughuli zao na zikaonekana kwa umma. Na hapo pekee ndio ambapo tunaweza tukashawishi makampuni kuweza kuwekeza katika taasisi zetu hizi, kwa sababu yale ambayo tunayafanya basi tuweze kuyaonyesha kwa watu. Kwa hiyo hata mtu akiamua kuweka jina lake katika jezi yako na kuweka pesa katika akaunti zenu, maana yake lazima muonyeshe ile aweze kupata benefit kubwa. Hasa amna kikubwa wanachokitaka makampuni zaidi ya kuonekana na kuaminiwa. Kwa sababu watu kama wajihusisha vizuri na taasisi za shule na vitu kama hivyo, basi kuaminiwa inakuwa rahisi. Kwa hiyo kiukweli imekuwa na matunda sana kukutana kwetu sisi na hawa wenzetu wa Sekhukhune. Ya, maeneo ya msingi ambayo tunaenda kuhusiana na ndugu zetu hawa, kwanza ni kubadilishana uzoefu kama ambavyo nimesema, na hii maanake ni exchange program.
Ambayo tutahusisha kwanza kwa management ya kwetu itaenda kujifunza kwao na wao waje wajifunze kutoka kwenye mazingira yetu, lakini pia coaches kwa maana technical staff sasa na wao pia wataenda kujifunza South Africa, lakini pia South Africa waje wajifunze kwetu, na vile vile sasa kwa wachezaji kuweza kufanya biashara ya wachezaji, kutafuta masoko ya wachezaji pale South Africa, lakini wachezaji kutoka Sekhukhune kuja kucheza katika timu zetu za hapa Tanzania, especially timu yetu kubwa inayoshiriki ligi kuu ya NBC ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na mahusiano kwanza katika swala hilo la exchange program, lakini pia mahusiano yetu makubwa, sisi sote tuna academies. Kwa hiyo tunategemea pia kuona namna gani tunaandaa mashindano makubwa, na tusishangae kuona Sekhukhune wanaleta timu katika tournament zetu za Wisdom. Kwa bahati mbaya hawajajihusisha bado na mpira wa wanawake, lakini at least Wisdom wanaweza wakaja kushiriki katika siku za mbeleni, lakini na sisi tunao uwezo wa kwenda kushiriki sasa katika tournament mbalimbali kule South Africa, na kwa sababu tulishaendaga na ile timu ya mabinti ya shule, maanake sisi ni wenyeji tu pale South Africa, ni nyumbani sasa yani. Kwa kama tunatoka chumbani tunaelekea sebleni pale.